Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148*66#, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Mwenyekiti wa Chama cha Tanzania Labour Party TLP Augustine Lyatonga Mrema amemchongea kwa Kangi Lugola aliyekuwa mkuu wa jeshi la polisi nchini IGP Omar Mahita akitaka akamatwe kwa kosa la kumbambikiza kesi mwaka 1997. Mrema ambaye aliwahi kuwa mbunge wa Vunjo mwaka 2010 mpaka mwaka 2015 ametoa kauli hiyo leo Ijumaa ya Julai 27, 2018 wakati akizungumza na waandishi wa habari katika makao makuu ya chama hicho yaliyopo Magomeni jijini Dar es Salaam. Amedai kuwa mwaka 1996 alikamatwa kwa amri ya Mahita na kubambikizwa kesi ya kumkashifu rais, wakati huo rais mstaafu Benjamin Mkapa, ambayo hata hivyo alishinda. Huku akiwa ameshika hukumu ya kesi yake iliyosomwa na hakimu wa mahakama ya hakimu mkazi wa Kisutu wakati huo Augustino Shangwe, Mrema amesema ana imani na Waziri Lugola na kumtaka ashughulikie kero ya kubambikizwa kesi inayoendelea kushamiri nchini.
Tunaye Rais Dr. Pombe Magufuli, analeta mageuzi makubwa katika nchi yetu, anafanya kazi kubwa sana. Rais huyu lazima alindwe kwa gharama yoyote. Mimi nimekuwa kiongozi katika nchi hii, sijapata mfano wa rais jasiri mwenye udhubutu wa kufanya yale mambo yaliyoshindikana, yalikuwa natutisha sisi. Kwa hiyo nchi ikabaki bila uongozi imara, inayumba. Kampata waziri wa mambo ya ndani, naweza nikasema akiendelea hivi atavaa viatu vyangu, kwa sababu wizara mambo ya ndani ndio taa, ndio kioo. Uchafu wowote unataka kuondosha katika nchi ni wizara ya mambo ya ndani. Na jinsi Waziri Lugola alivyoanza kazi yake, mimi amenitia moyo na amewatia moyo wa Tanzania wengi kwamba at last tunaweza tukaisafisha nchi hii ili lengo la rais wetu lifikiwe la kujenga nchi yenye amani, nchi ya haki, watu wanaishi kwa starehe. Watu wanaobambikiza wenzao kesi lazima wachukuliwe hatua, na Watanzania wengi hawajui athari za watu wanaobambikiziwa kesi. Mimi ninawaona magerezani, malalamiko ni makubwa sana, nawaona kwenye vituo vya polisi, lakini wote asilimia kubwa wananung'unika kwamba hawatendewi haki, wanaunganishwa na kesi ambazo sio za kwao. Kwa hiyo wanalazimika kufungwa miaka mingi gerezani. Kama Mrema anaweza akabambikiziwa kesi, Mrema aliyekuwa waziri wa mambo ya ndani, Mrema aliyekuwa waziri wa kazi na maendeleo ya vijana, Mrema alikuwa naibu waziri mkuu, anabambikiziwa kesi za kutengeneza, na jambo hili lilifanyika mwaka 96. Na kutoka 96 mpaka leo 2018 ni miaka 22. Ni watu wangapi wanauzia magerezani? Watu wangapi wanauzia jela? Kama walidhubutu kwa Mrema, Augustine Lyatonga Mrema, bila kujali madaraka aliyokushashika katika nchi hii, je, nyie wenzangu mtakuwa mmefikishwa wapi? Kwa hiyo nitaitaka serikali, nitamtaka waziri, watu wote waliofanya maovu, tuanze na kesi yangu tu, wakamatwe, washtakiwe kwa ufisadi waliofanya. Ufisadi sio mali ya umma tu kuiba, ni pamoja na kuwanyima watu wengine haki zao. Kama utasoma kesi namba 2 ya mwaka 1997, ndio kesi ya mahakama ya hakimu mkazi, mahakama ya Kisutu, na hakimu alikuwa anaitwa Shangwa, sasa hivi ni jaji kwenye mahakama ya rufani. Namtaka Waziri Lugola, kama kweli anakusudia kufanya hiyo kazi ya kumsaidia rais, kwanza mkamate Mahita, Mahita ashtakiwe. Na ningeomba wako watu wengi wa namna hiyo, na muone kwamba kama nilivyosema, nchi gani hii Rais asaidiwe. Kama kweli Kangi Lugola ameanza hiyo kazi, naomba huyu mtuhumiwa Mahita Omari aliyekuwa Inspector General wa polisi ambaye ndiye aliasisi hii kesi. Hilo la kwanza nilitaka serikali na namtaka, siwezi kumwambia rais. Rais ana kazi nyingi sana. Hiyo ni saizi ya Kangi Lugola. Rais, uwe macho sana. Nchi hii sio nzuri kama unavyoona. Watu waovu wako wengi kwenye wizara, kwenye viwanda, kwenye biashara. Wanafanya maneno ambayo hata rais hajui. Sio lazima kila kitu kinachofanyika mfikiri rais. Kwa hiyo nimeamua kuyasema haya, nimsikilize Lugola, waziri wa mambo ya ndani, anaanzia kwa mguu gani. Lakini kama hata kamata watu wote waliohusika kwanza na kesi yangu, kunibambikizia kesi na mateso niliyopata, baadaye nitajua cha kumshauri rais.